Jamani, safari ya uchumi wetu bado inaendelea, hali ni shwari, Zanzibari Mungu ametushushia.
Hapa ni Mwera Pongwe katika kutekeleza miradi ya serikali inayoongozwa na Dr. Hassan Mwinyi pamoja na Mama Samia Suluhu Hassan. Chief, mambo vipi?
Naam, sawa.
Hapa ni wapi unasema?
Hapa ni Mwera Pongwe ambapo panatekelezwa ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Kati katika mji wa Mwera Pongwe.
Ndio. Ndio. Twende ndani tukajionee.
Sawa.
Hodari wa kutuongoza hivi ninavyokuambia, yupo na sisi kwenye dhiki raha tupo naye pia, si mwingine ni yule yule jemedari Dokta Mwinyi.
Ehe, hii ndio hospitali.
Hii ndio hospitali ya wilaya ya Kati ambayo ni Mwera Pongwe.
Nini kilichopo hapa? Ndio. Ndio. Ndio.
Ipo kwa eneo la Mwera Pongwe. Hospitali hii imeanza kama nilivyowaambia ya Jitimai, ina miezi 6 toka ianze ujenzi wake. Na hospitali hii baada ya kumaliza inategemea kuwa na vitanda sawa sawa na ile ya mwanzo, vitanda 100. Kama unavyojua hospitali za wilaya michoro yake, design yake inashabihiana, inafanana katika hospitali za wilaya nyingi Unguja na Pemba.
Ndio.
Kama nilivyokuambia, tulikuwa tuna hospitali za wilaya 11 ambazo zinatekelezwa na uviko wa 19, na hospitali hii ya Mwera Pongwe, Jitimai, tuna Kitogani, tuna Mbuzini, tuna Pangatupu, kuna Kivunge hospital, kuna Kinyasini, kuna Micheweni pamoja na vitongoji.
Ndio. Ndio.
Na pamoja ya mwisho ni ya mkoa ambayo ipo Lumumba.
Okay. Tunashukuru sana kwenye hii. Nadhani tutajionea mengi zaidi. Tuangalie.
Baada ya kumaliza pia hii itakuwa na huduma kama zinashamiana pia, itakuwa kuna huduma za meno, mama na mtoto, kutakuwa kuna emergency, kutakuwa wagonjwa nje, wagonjwa ndani, kutakuwa kuna upasuaji, kunakuwa upasuaji wa kina mama wenye complication case wakati wa kujifungua atamalizia hapa hapa instead ya kwenda Mnazi Mmoja. Kila kitu kitaishia hapa hapa. Labda ikitokea kesi ambao imeshindikana hapa, basi itahamishiwa katika hospitali ya mkoa. Ikishindikana hapo itapelekwa Mnazi Mmoja for further.
Asante sana. Tanzania Leo bado tunatembea kuangalia miradi iliyotekelezwa na inayoenda kutekelezwa na fedha za COVID-19. Mheshimiwa Mama Samia, Dr. Hussein Mwinyi, umeupiga mwingi. Salute. Asanteni sana. Sasa tuangalie majengo yamekaaje humo ndani. Asante sana.
Nyonge rais wetu Mwinyi oe, asojali dini kabila wote sawa kwake Dokta Mwinyi oe. Amani yetu ni tamaduni yetu, umoja wetu ndiyo silaha yetu, rais wetu ndiyo kipenzi chetu, ya Rabbi ampe afya njema. Jemedari aloyafuta machozi yetu, imani yetu pia na nguvu zetu, akili zetu na za vizazi vyetu, ni urithi wa milele daima. Zanzibar, Zanzibar, Zanzibar ya Dokta Mwinyi. Zanzibar, Zanzibar, Zanzibar yetu mimi nawe.
Bwana, habari ya mkate.
Hapa sawa.
Unajisikiaje kufanya kazi katika hospitali? Kuingia katika historia ya kujenga hospitali?
Kwanza mshukuru Mwenyezi Mungu, tunajisikia vizuri kupata fursa kama hii, kupata jengo kama ile kazi zinakwenda vizuri mpaka tulipofikia hapo, alhamdulillah, Allah anasaidia.
Ndio. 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 Okay. Ni wangapi ambao unadhani kwamba wameneemeka vijana kwa mtazamo wako katika kupata ajira katika eneo hili? Maanake najua wanalipa kodi, wanakula, wanatunza familia zao. Wewe unasemaje juu ya hili?
Kusema ukweli, tangu tupate ajira kama hii hapa, tunaendelea vizuri, familia zinakwenda vizuri, wanakula, kodi zinapatikana kama kawaida, tumepata riziki, alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumelipa kodi na mazingira yanaendelea vizuri, maisha yanakwenda.
Ndio. Na je, katika ujenzi changamoto ambazo mnazoziona, je, vifaa vinakuja kwa wakati mnavipata?
Vifaa vinakuja kwa wakati, tunavipata, kazi ndio maana kama imefikiria ilipofikiria, kwa sababu kama vifaa vinakuja kwa muda, Nikiagizisha jamani, kuna kifaa fulani fulani hakipo, kinakuja.
Ndio. Je. Ndio, ndio.
Kila kitu kinakwenda vizuri alhamdulillah.
Asante sana. Kuna wengine ambao wanalalamika, wanasema ujenzi huu wa jengo kama hili wao wanaona kama ni upuzi tu, wanaona kama ni kitu ambacho hakina maana.
Wao ndo wapuuzi.
Je, wewe ambao unaona hili linalotendeka hapa, unasemaje juu ya hao ambao wanaona kwamba hili?
Hao wanaosema kama jengo hili ni kama upuuzi, wao ndo wapuuzi. Kwa sababu na imani na uhakika linapo jengo kama hili, basi sisi tulio jamii hapa ya Mwera Pongwe hatuwezi tukapata shida yoyote ya kuhangaika, ya kusumbuka. Na imani inshallah Mwenyezi Mungu atuwezeshe limalizike, lianze kufanya kazi, huduma tutazipata zote hapa hapa.
Unasemaje neno moja kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Maanake hela hizi zimejengwa na hela za COVID. Maanake kuna Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini na kuna Rais wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar Dr. Hassan Mwinyi pamoja na Rais wa Jamhuri Mama Samia Suluhu Hassan. Unasema neno gani baada ya kuona kitu kama hichi kimewekwa na maeneo mengi?
Mimi mchango wangu ninaosema Allah awasaidie, awape maisha marefu, wazidi kufanya zaidi ya hili.
Nipe tano mtu wangu. Asante sana mtu.
Asante.
Lakini kuna Rais wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar Dr. Hassan Mwinyi pamoja na Rais wa Jamhuri Mama Samia Suluhu Hassan. Unasema neno gani baada ya kuona kitu kama hichi kimewekwa na maeneo mengi?
Mimi mchango wangu ninaosema Allah awasaidie, awape maisha marefu, wazidi kufanya zaidi ya hili.
Nipe tano mtu wangu. Asante sana mtu.
Asante.
Si mwingine ni yule yule jemedari Dokta Mwinyi oe, aloleta imani kwenye serikali Hussein Mwinyi oe, mtetezi wa wanyonge rais wetu Mwinyi oe, asojali dini kabila wote sawa kwake Dokta Mwinyi oe. Amani yetu ni tamaduni yetu, umoja wetu ndiyo silaha yetu, rais wetu ndiyo kipenzi chetu, ya Rabbi ampe afya njema, jemedari aloyafuta
Leo tupo Pongwe, tunajaribu kuangalia miradi inayotekelezwa na Dr. Mwinyi pamoja na Mama Samia Suluhu Hassan. Wameupiga mwingi, si mchezo yani. Tumezunguka mpaka jasho linatutoka, mambo ni moto, sio mchezo. Lakini yote hii ni juhudi za kuhakikisha kwamba wananchi wao wananehemeka na wanapata matunda na wanakula matunda ya nchi. Tunasema keki ya taifa, kila mmoja anatakiwa kula. Tumetoka kuangalia mahospitali yamejengwa, tumetoka kuangalia miradi mbalimbali imetengenezwa na kwa manufaa ya nchi ya Tanzania. Lakini pasipo kusahau kwamba miradi yote ikitekelezwa, kuna kina mama ambao nao wanahusika katika kuuza vyakula kwa ajili ya mafundi na baadhi, si ndio jamani?
Ndio.
Mama, habari ya majukumu, habari ya wewe, habari ya kupiga mwingi, maana naona ukipika mpunga unaondoka wote,
Kawaida tu.
kawaida tu. Unajisikiaje baada ya mradi kama huu, hospitali kama hii kutengenezwa hapa, alafu na wewe wakati unatengeneza mafundi wote wanakula kwako, familia inasukuma, kodi zinaenda vizuri, chakula kinapatikana vizuri, hawakusumbui. Unasema neno gani kwa viongozi wa nchi ambao wameleta mradi huu kwa ajili ya manufaa ya Watanzania? Una jambo gani la kusema? Hususan ukiangalia ni hospitali ambayo inahudumia kina mama na watoto, na wewe ni mwanamke na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwanamke. Unasemaje kwa kuona hospitali kama hii inatengenezwa katika kijiji chako?
Mimi ninachotaka kusema ni kwamba hospitali ndio imejengwa, lakini ndio tuletewe madaktari na dawa.
Ndio.
Basi.
Mimi nakushukuru sana.
Asante.
Nikutakie Mungu akusaidie na majukumu yaendelee. Tupige kazi.
Haya, poa.
Asante sana.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Kisha bonyeza alama ya kengele iliyo chini ya video yako. Tanzanialeo Digital. Asante.